Karibu tena katika kipindi cha tatu cha Familia Furaha Yangu. Leo tutazungumzia jambo muhimu sana ambalo ni mawasiliano ndani ya familia. Mawasiliano ni msingi wa kila uhusiano mzuri. Bila mawasiliano mazuri, migogoro inaweza kuongezeka na uhusiano unaweza kufifia. Kama nilivyosema, mawasiliano mazuri ni nguzo ya familia yenye mafanikio. Kama wazazi, lazima tuwe tayari kusikiliza watoto wetu na kuzungumza nao kwa uwazi. Vivyo hivyo, watoto wanapaswa kujifunza jinsi ya kujieleza bila kuogopa. Sasa, tutazame kwa kina katika njia ambazo tunaweza kutumia ili kuboresha mawasiliano ndani ya familia zetu. Jambo la kwanza, kusikiliza kwa makini zaidi ya kuzungumza. Wazazi na watoto wanahitaji kujifunza jinsi ya kusikiliza kwa makini bila kukatiza au kuhukumu. Kusikiliza kwa makini kunasaidia wanajamii kuelewa hisia, mawazo na changamoto za kila mmoja. Ni muhimu kujua kwamba kusikiliza sio tu kwa masikio bali pia kwa moyo, ambapo unazingatia kile anachosema mtu mwingine na kugundua hisia zake. Kwa mfano, mzazi anaweza kumuuliza mtoto jinsi shule ilivyokuwa siku hiyo na kumsikiliza bila kutoa ushauri wa haraka. Hii inampa mtoto nafasi ya kujieleza bila ya kuwa na hofu ya kuhukumiwa au kupuuzwa. Jambo la pili, epuka kulaumu na tumia lugha chanya. Kulaumu kunazua hisia na hali ya kujihami na migogoro ndani ya familia. Badala yake, tumia lugha chanya na ongea kwa mtazamo wa kutafuta suluhisho. Unapokabiliana na changamoto au hali ya kutoelewana, badala ya kumlaumu mtu, unaweza kusema, najihisi hivi kwa sababu ya hali hii, ili kuelezea hisia bila kumshambulia mtu. Mfano, badala ya kusema, wewe kila mara unachelewa, unaweza kusema, ninahisi huzuni tunapokosa muda wa pamoja kwa sababu ya kuchelewa kwako. Hii inatoa nafasi ya kujadili suluhisho badala ya kuanzisha ugomvi. Jambo la tatu, panga muda maalum ya mazungumzo ya familia. Hii ni mbinu muhimu ya kuimarisha mawasiliano. Panga muda wa kila wiki au hata kila siku ambapo familia nzima inakutana na kuzungumza kuhusu mambo yanayoendelea maishani mwa kila mtu. Hii inaweza kuwa wakati wa chakula cha jioni au mwishoni mwa wiki au hata muda mfupi kabla ya kwenda kulala. Mfano, familia inaweza kupanga kikao cha kila wiki, labda Jumapili jioni, ambapo kila mmoja ana nafasi ya kuzungumza kuhusu mambo muhimu aliyokutana nayo katika wiki hiyo. Hii inajenga utaratibu wa mazungumzo na kuimarisha mawasiliano ya mara kwa mara. Jambo la nne, onyesha hisia kwa njia ya heshima. Ni muhimu kuonyesha hisia zako kwa uwazi lakini kwa njia ya heshima. Unapokuwa na hasira, huzuni au furaha, ni muhimu kuwasilisha hisia hizo kwa njia inayomuonyesha mtu mwingine kuwa unamjali na unaheshimu mawazo yake. Kujifunza kuelezea hisia zako kwa heshima kunasaidia kuepuka migogoro na kuimarisha uhusiano. Mfano, unapokuwa na hasira kutokana na jambo fulani lililotokea nyumbani, badala ya kupaza sauti na kutupa maneno makali, unaweza kusema kwa upole, najisikia kuchanganyikiwa kwa sababu ya hali hii, na ningependa tuzungumze jinsi tunavyoweza kulitatua. Umeona eh? Kumbe tunaweza kutumia lugha ya upole kutatua changamoto ndani ya familia zetu. Haya, tuende kwenye jambo la tano. Jenga mazoea ya kuomba msamaha na kusamehe. Kukoseana ni sehemu ya kawaida katika familia yoyote. Lakini ufunguo wa kuendelea mbele ni kuomba msamaha na kusamehe. Ni muhimu kwa kila mwanafamilia kujifunza jinsi ya kumuomba mwenzake msamaha kwa makosa na kuachilia uchungu wa zamani. Mfano, ikiwa mzazi au mtoto Ameumiza hisia za mwingine, basi msamaha wa dhati unapaswa kutolewa. Mfano, samahani kwa vile nilivyosema jana. Sikuwa sahihi na ninajutia. Hii inasaidia kuondoa vikwazo na kujenga upya imani na mawasiliano. Umeona eh? Kumbe inawezekana. Hivyo basi, kwa kutumia mbinu hizi za kuboresha mawasiliano ndani ya familia, tunaweza kuona mabadiliko makubwa sana katika uhusiano na upendo wa kila familia. Mawasiliano bora huimarisha uhusiano, hujenga uaminifu na huleta amani. Asante sana kwa kuwa nasi leo. Tutakuwa katika kipindi kijacho ambapo tutazungumzia umuhimu wa uaminifu na heshima katika familia zetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Esther Eddington Koka. Tukutane wiki ijayo.
Nature's beauty does.